Ahmed Ally ametangazwa kuwa kama msemaji wa Simba Sports Club. Ameenda kuongeza nini Simba Sports Club?
Cha kwanza, Ahmed Ally ni mwandishi mkongwe. Nakumbuka mara ya kwanza namuona Ahmed Ally, kwa mimi nilikuwa bado niko shule, alikuwa yuko Star TV na ubora wake umeendelea siku hadi siku. Cha kwanza ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye creativity, na pia mimi nachoenda kumuomba ni kwamba asiache ushirikiano na waandishi wa habari kwa sababu alipotoka ndio huku, na namwombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza ataongeza creativity, ataongeza vitu vingi, na pia tukumbuke kwamba huyu mtu ni hodari kwenye kutangaza. Inawezekana hapo ndio ikawa ufufuko wa Simba TV. Nachoendelea kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumpambania katika shughuli zake zote.
Unamuona akivaa viatu vya mtangulizi wake Bwana Haji Sunday Manara kabla ya kuja kukaimu Ezekiel Kamwaga.
Cha kwanza tukumbuke kwamba kila mmoja ana ubora wake. Mimi siwezi kusema atavaa asivae kwa sababu Ahmed Ally ana ubora wake na Haji Manara alikuwa na ubora wake. Kwanza hicho ni kitu ambacho tukumbuke kwamba yaani kila mmoja ana sehemu yake ambayo anaenda kujidai zaidi. Kwa hiyo mimi natamani kuona atakafanyaje kazi. Kuwafanisha Haji na Ahmed ni kwa mimi nahisi ni kupoteza muda tu.
Naam, tukirejea moja kwa moja kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa maana NBC Premier League. So far mechi zipi zimekuwa bora sana kwako? Mechi zipi zimekuwa na mashiko zaidi kwako?
Cha kwanza, msimu huu umekuwa msimu bora kwa sababu tumepata wadhamini wengi wa ligi kuu ya NBC Premier League. Tumepata wadhamini NBC kaingia GSM, yupo pale TBC ambaye yuko katika issue ya radio pamoja na Azam TV. Mimi ukiniuliza mechi zangu bora, cha kwanza nitaanza na mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Azam. Ubora ile mechi, watu wengi wanasema mechi imeisha kwa sare ya bila bila, ila ubora ile mechi ni jinsi ambavyo Kagera Sugar aliweza kuwadhibiti Azam FC na kucheza mpira mzuri sana. Mimi shabiki kabisa nguli wa kocha Francis Baraza, ni mmoja wa kocha ambaye amejaliwa mbinu, ni kocha ambaye kwanza ukitazama jinsi timu yake anacheza unaweza kuona sasa ni kocha bora. Ile mechi ambacho naikumbuka ni kwamba ambacho naikumbuka kwenye ile mechi ni Kagera walikuwa very solid na Kagera waliweza kuwasumbua Azam mpaka Azam walitoka katika their way of play mpaka kabidi wabadilike kutoka katika style nyingine ya uchezaji. Mechi ya pili kwangu mimi ni Mbeya City dhidi ya Azam FC. Hiyo mechi kwangu mimi ilikuwa bora. Cha kwanza ni kwamba tulishuhudia mabao mawili ya magoli ya kutenga, inamaanisha free kicks, moja ikifungwa na mchezaji wa Mbeya City na nyingine ikifungwa na Never Tigere. Ile mechi ilikuwa hodari kwa sababu ilikuwa pige ni kupige. Azam alitangulia pata goli, Kagera Sugar akasawazisha, Mbeya City kumradhi, Azam alitangulia pata goli, Mbeya City akasawazisha, Mbeya City wakaongeza na Azam FC kuweza kufunga goli la pili. Mechi nyingine Kongo ambayo niliona ni bora ni mechi ya Dodoma dhidi ya Biashara. Hii ni mechi ambayo iliisha kwa sare ya bila bila, ila ukitazama mechi yenyewe ilikuwa mechi ya papatu papatu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu mtazamo ubora wa timu zote mbili, kasi za wachezaji wa timu zote mbili, ukiangalia huku Anuari Jabil, huku ukimwangalia Dennis Nkane, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na kasi sana, huku kijaa vimbwanga vingi, na mechi kuisha sare ni uimara wa walinda mlango wa timu zote mbili, Sebo pamoja na Ahmed na kocha na Mohamed goalkeeper wa Dodoma Jiji. Kwa hiyo hizo ni mechi ambazo nazikumbuka sana katika msimu huu, na pia bila kusahau mechi ya dabi. Tulishuhudia mechi ambayo licha kwamba ilikosa magoli, ilikuwa ni mechi ambayo yenye utulivu, kila timu ikifanya kila kitu kwa usahihi na kwa ubora wake.
Naam, mpaka sasa usajili ukiwa unaendelea, Msheli na Shwaboi tumeweza kuwaona kwa dakika kadhaa. Performance ya Msheli kwenye mechi ya kwanza unaizungumziaje? Huku ukimgusia na Shwaboi ambaye alipata walau dakika kwa uchache kuonyesha kitu na kuwasalimia wanajangwani.
Kumzungumzia Msheri sana sana kwenye mechi ya Dodoma Jiji itakuwa tunadanganya umma, kwa sababu ukiangalia hakuwa na kashikashi nyingi, Dodoma hawakuwa katika ubora wao katika mechi ile. Ila cha kwanza ambacho naweza nikasema Msheri ni goalkeeper mzuri tokea akiwa Mtibwa. Mimi mara ya kwanza namuona Msheri ni katika michuano ya Under 20 Uhai Cup ambayo tulimshuhudia akifanya bora, na baadaye msimu uliofuata akapandishwa ligi kuu na kucheza michezo ambayo isiyopungua mitano. Akaenda msimu wa pili na msimu wa tatu, na hivi sasa ameenda kujiunga na Young Africans. Ni goalkeeper mzuri, ila katika mechi ya kwanza ni ngumu sana kumzungumzia Msheri katika ubora wake, kwa sababu mechi ile Dodoma hakumpa kasikasi yoyote, ila nategemea kwamba hatakuwa na wasaa mzuri, kwa sababu tukumbuke kwamba yuko na moja goalkeeper bora Didier Diarra. Tumia ambacho naweza nikamshauri mdogo wangu, kwa sababu yule kiumri mimi ni dada yake. Nachoweza kumshauri ni kwamba amtumie Diarra Kama mwalimu wake katika kuelekea huko anapoenda. Sihangaike kusema kwamba anatamani kumtumia Diarra kama mpinzani wake, hapana, mtumie kama mwalimu wake kwa sababu Diarra karuka mishale mingi. Tukumbuke kwamba ni goalkeeper ambaye ana historia kubwa na soka la Mali kumlazi. Ni goalkeeper ambaye amecheza michuano ya CHAN, amecheza AFCON na hivi sasa anaenda kutumikia AFCON. Hii iwe kama nguzo kwa Michel kuweza kujifunza kwa Diarra. To me, kwa mechi ya kwanza nikisema kitu kuhusu Michel nitakuwa na udanganya umma. Shua ni mchezaji ambaye kwanza ni mkongwe, mchezaji ambaye historia yake itaendelea kubebwa akiwa Azam FC, mmoja wa viungo ambao wanyumbulifu, mmoja wa viungo ambao wabunifu. Yes, tulimuona kwa dakika chache, hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu aliingia na kikosi cha Dodoma akiwa bado Dodoma haikuwa katika wakati wake mzuri. To me, naamini kwamba atakachokiongeza Shua ni kwamba anaongeza kiungo mwingine mnyumbulifu katika kikosi cha Young Africans, yani anaongeza tunasema upana wa kikosi, na hiyo inakuwa ni faida kwa Nabi pamoja na benchi lake zima la ufundi, kwa sababu atapata mtu ambaye anaweza at least kuweza kupata wachezaji ambao watampa kitu katika kila mechi. Kumbuke kwamba Shua ni mchezaji ambaye ni quality kubwa sana na anaweza akaongeza kitu katika kikosi cha Yanga, na anampa uwide mpana wa kikosi kwamba hata ikikosekana huyu huyu anaweza kucheza na kuweza kumpa matokeo.
Ni mechi ipi ambayo ukisikia inachezwa huwa inakusukuma zaidi kuitazama au kwenda uwanjani?
Timu ya kwanza ambayo mimi mechi yake ni ngumu sana kukosa ni Biashara United Mara, kwa sababu mimi napenda the way ambao wako solid, na timu nyingine ambayo mimi siwezi kukosa ni Kagera Sugar, kwa sababu mimi ni shabiki wa Francis Baraza, mmoja wa kocha ambaye tokea amekuja nchini kuja kuitumikia Biashara United, tumeona kitu ambacho amekifanya katika kikosi kile, tumeona ubora wake, na hata kama ndio Kagera Sugar hivi sasa inashika mkia, ila ni mechi ambayo haichoki kutazama. Na kwa upande wa Dar es Salaam mimi napenda kuwatazama Azam FC kwa sababu cha kwanza ni timu ambayo ina wadogo zangu wengi ambao naona wamepandishwa timu kubwa, Pascal Msindo, Tepsi Evans, hao ni watoto ambao mimi nimewazoea sana. Alafu bahati nzuri kwa nini naenda Azam sana sana, kwa sababu napata nafasi pia kutazama kikosi cha under 20 cha Azam. Nimeshuhudia mechi zao nyingi za vijana za under 20, nimeshuhudia mechi za vijana za under 17. Kwa hiyo kwa umizo ni mechi ambayo siwezi kukosa kuangalia kwa sababu napata burudani mbili, napata burudani ya under 17. Yes, timu yao kubwa inaweza kawa ifanye vizuri, ila timu za vijana, na mimi naomba tu niwaambie watu, hakuna mechi tamu kama mechi za vijana. Wajitokeze uwanjani mapema kuweza kushuhudia vipaji vyetu vya kule mbeleni vinafanya nini.
Kwa kumalizia, unaona soka la wanawake likikua?
Ya soka la wanawake linakuwa. Huu ni msimu wa 6 wa soka la wanawake. Msimu wa kwanza Mlandizi alichukua ubingwa huo, misimu miwili mfululizo JKT Queens wakachukua, na msimu miwili mingine mfululizo Simba Queens. Kwa nini nasema soka la wanawake linakuwa? Kwanza, kutambulishwa kwa michuano ya klabu bingwa wanawake, hii imeongeza mwanya kwa soka la wanawake kuipa nguvu zaidi, kwa sababu watu wanapata nafasi ya kuweza kutuwakilisha, na pia ukiangalia quality ya wachezaji wa soka la wanawake no doubt wanazidi kuongezeka kwa ubora, na hicho ni kitu ambacho kinatupa nafasi. Angalia ubora wa soka letu wanawake, tunapata wachezaji wengi ambao wameenda nje kucheza. Enekia tumesikia kule anachokifanya, mechi 11 mabao 7, you can see. Angalia mtu kama Mwanamisi Omari. Kwa hicho ni ubora wa kuwa na ligi kuu soka wanawake. Tumeona wachezaji wetu wakipata exposure kubwa ya kuweza kwenda kucheza soka la kulipwa nje ya nchi na kuwapa nafasi vijana kuweza kuonyesha juhudi zao. Unajua ukitazama soka wanawake katika miaka 6 ya ligi kuu soka wanawake, naomba nitoe pongezi kwa TFF. Yes, bado ni changa, bado tunahitaji wawekezaji wengine, ila kuna kitu ambacho TFF anakifanya ambapo ukitazama kwa upande wa Afrika Mashariki, Tanzania ndo tuna ligi bora wanawake. Kwa hiyo you can see kwa sababu gani ya ubora ambao uko pale. Kwa hiyo mimi naamini kwamba soka la wanawake inazidi kukua na tunazidi kuona vipaji vingi zaidi, na mimi natamani kuona wawekezaji zaidi wakuja kuwekeza katika soka la wanawake, kwani naamini huku ndo sehemu ya kutokea. Nakumbuka mara ya mwisho timu yetu ya wanawake inashiriki michuano ya AFCON ilikuwa 2010 chini ya kocha Sebastian ambaye sasa ni kocha wa Simba Queens. Sasa hivi sasa kupitia hii ligi naamini kwamba tutapata wachezaji wengi ambao watakuja kufanya vizuri kuweza kutengeneza timu bora ya taifa wanawake. Na kupitia hii ligi mimi hapa yani natoa wazo wangu au maoni kwa makocha wa soka la wanawake wa timu ya taifa la wanawake, yani Bakari Shime pamoja na Edna Lema, watembee waweze kuangalia at least tupate maingizo mapya katika kikosi cha timu ya taifa. Hicho itaongeza chachu kwa sababu tunawapa nafasi ya vijana wengine wapya kuweza kuingia katika kikosi ili kutengeneza timu bora wanawake.